Naam, salam, mimi ni Shalom Lazaro na hii ni Saa ya Bahari kutoka Ayin Safi, na miongoni mwa habari tulizonazo saa hii ni pamoja na
Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi Profesa Riziki Shemdoe amesema wizara yake itaendelea kushirikiana na Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI kuhakikisha sekta ya uvuvi inakuwa kwa kuboresha mialo ya samaki wa maji baridi na maji chumvi ili kupata samaki bora zaidi na kuongeza masoko ndani na nje ya nchi. Profesa Shemdoe amebainisha hayo jijini Dodoma kando ya kikao cha katibu mkuu huyo na wakurugenzi wa halmashauri majiji, manispaa na wilaya zenye shughuli za uvuvi ili kuweka mikakati zaidi ya namna ya kufanya shughuli hiyo kuwa endelevu. Amesema kutokana na maagizo aliyotoa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan hivi karibuni jijini Mwanza wakati wa kukabidhi boti za uvuvi na vizimba ya kuitaka Wizara ya Mifugo na Uvuvi kushirikiana na TAMISEMI katika kukuza sekta ya uvuvi, tayari maelekezo hayo yameanza kufanyiwa kazi ili kufikia maono ya Mheshimiwa Rais. Ameongeza kuwa baada ya kikao hicho kutakuwa na matokeo chanya yakiwemo ya kupatikana kwa bidhaa bora za samaki ambao watakuwa wanahitajika zaidi kwenye viwanda vya kuchakata minofu ya samaki, hivyo kufanikisha zaidi masoko ya ndani na nje ya nchi. Awali akifungua kikao hicho, kaimu naibu katibu mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi Dr. Nazael Madala amesema sekta ya uvuvi imekuwa moja ya chanzo muhimu cha mapato kwa halmashauri na taifa kwa ujumla, pamoja na kuongeza kipato kwa mtu mmoja mmoja na kuwa kichocheo kikubwa cha uwekezaji. Ameongeza kuwa kufuatia sekta hiyo kuwa muhimu, viwanda vya kuchakata minofu ya samaki vimekuwa vikihitaji samaki kwa wingi kwa ajili ya kuchakata na kusafirisha minofu ya samaki katika masoko ya nje ya nchi ambayo yanaliingizia taifa fedha za kigeni. Hivyo ni muhimu kuzilinda rasilimali za uvuvi na kuziongezea thamani. Mshauri wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran IRGC ameuawa kufuatia shambulio la ndege za kivita za utawala wa Israel katika mji wa Akraba magharibi mwa mji mkuu wa Syria Damascus, karibia na eneo la Saida Zainab. Shirika la utangazaji la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran IRIB limetangaza kuwa ndege za kivita za utawala wa Israel zimeshambulia eneo hilo kusini mwa Damascus kwenye barabara ya uwanja wa ndege masafa mafupi kutoka Saida Zainab na kumuua Said Alidadi, mshauri wa jeshi hilo. Kuhusiana na hilo, jeshi la Syria limetoa taarifa na kutangaza kuwa alfajiri ya kuamkia leo ndege za kivita za Israel zimefyatua makombora kadhaa kutokea kwenye anga ya Golan na kulenga maeneo kadhaa ya kusini mwa Damascus. Jeshi la Syria limesisitiza kuwa mitambo ya ulinzi wa anga iliangamiza makombora kadhaa yaliyotokea Israel. Hii ni sehemu ya mlolongo wa mashambulio kadhaa yaliyofanywa na utawala wa Israel katika maeneo tofauti ya Syria katika wiki za hivi karibuni, yakilenga kuzima wimbi jipya la mapambano ya wanamgambo wa Palestina na Lebanon dhidi ya utawala huo.
Shukrani sana kwa kuifuatilia Saa ya Bahari kutoka Ayin Safi, na hii ndio tamati ya yale tuliyokuandalia kwa saa hili. Mimi ni Shalom Lazaro. Usisahau kulike na kusubscribe chaneli yetu ya Ayin Safi kwa habari na makala nyingi zaidi.